That's the reality.
Acha kunishika mkono, acha kunishika mkono.
No, that's the reality.
Hizo ni nini sasa, aibu gani gani? Na tuko hata tu hata mbele ya church hapa hivi.
Hapana.
Eh? Kwa church wewe unapiga magoti mbele ni kama wewe ndio ulileta hadi Ukristo hii dunia, ya? Kumbe ni fisi imevaa.
Si ati sasa umekuja hapa sasa kuniongelesha hivyo shit. Hapana.
Wewe ni nani sasa unaniambia venye na posi?
Hiyo si poa. Hiyo si poa walai.
Usiniambie hivyo.
Hapana.
Acha kunishika Irene, acha kunishika saa.
Hapana. Hapana. That's not fair. And you know that. Yes, najua nimekosea. But not to this extent. Sasa unaleta story na church pia? Hapana.
Sasa ndio mimi naona venye kwanza unajifanya hapa ti uko loyal loyal loyal, wewe ndio uko kwa church, hey. Kumbe wewe ndo hadi ndo hata maybe hata sijui kama hata maybe unachinjia pastor nini. Eh?
Sasa unaona vile unaongea na tumetoka church?
Ah, acha kuniambia hivyo. Mimi kwanza mimi usiniongeleshe hivyo.
Hapana.
Usiniongeleshe hivyo saa.
Ongea chini. To solve hizi zote.
Wewe sasa uko above 18. Kwani wewe ni mtoi utaanza kuanza kukatiwa katiwa na wababa hapo ukiniletea hata maybe ugonjwa. Ni peki ya nyumba Irene.
Alafu naenda kulala wapi? Naenda kuishi wapi?
Si wewe ndo ulale huko, kwani mimi ndo unaniambia?
Aizi.
Hebu ni peki yangu.
Hapana.
Acha ufala. Ni peki yangu. Acha ufala.
Bro, tulia, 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 tulia bro.
Unajua acha kunishika bro, acha kunishika saa. Hii imefika.
Tulia.
Kwanza hata nguo zako mimi naenda tu kuzichoma tu hivyo tu. Sawa na mimi, sawa? Eh, sawa na mimi. Na ni hivyo tu.
Hapana.
Usiniambie hapana, ni hivyo ndo tumeachana na usiniongeleshe ni hivyo.
Ebu come tuongee please.
Wewe nakwambia ukinifuata unakula mabare.
Si tuongee tumalize hii issue. Sure, aliona vile unajifanya.
Unataka ufanane na hii sakafu. Usinifuate fuate, sawa?
Hapana, hebu tuongee tumalize hii issue.
Usinifuate fuate.
Hapana, that's not fair. Tuongee tumalize.
Fair, fair, fair. Sasa wewe ndo uko fair. Ukienda diwani unavulia na surwali. Mimi ndo sasa kwangu ndo iko fair.
Hello guys, tuko hapa maeneo fulani hapa sitapataja. Nimepatana na couple lingine hapa hivi, sijui walikuwa church ama nini, nimewapata mahali nje huko hivyo. Nje ya tuseme tu nje ya church eh. Ama uliwapata kwa gate?
Hapo kwa gate, kwa gate, kwa gate, kwa gate ya church.
Oh, walikuwa hapo kwa gate, sasa sijui walikuwa wanafanya nini, sijui Chalila alikuwa ameendea demu huko kwa church kumtoa kwa church ama nini, but tumewapata na they are couple, I think so. So tuko hapa tu kuangalia kama wako sawa, tujue kama wana cheat ama wao pia wameokoka kama sisi hivi.
Hizi tumeokoka mbaya.
Wameokoka.
Very bad.
Tuambie verse moja ya Bible.
Verse moja. Pale chini kuteremka pale chini kwa ile kitabu. Ilikuwa inaitwaje?
Kitabu gani bwana eh?
Eh? Ngori jo. Sijui ilikuwa Musa.
Wewe uendi church bwana.
Kuna kitabu ya Musa.
Funga shughuli. Sasa tuko hapa guys, keep subscribing, like, share, comment. Dangulo TV 254 ako na channel pia, endeni pale msubscribe. Niko na couple hapa, kamera unaweza ona, couple imependeza, couple yenye tumepata kwa gate kwa church. Sasa sijui hao ndo wale magate crushers wa church. Bro kwaje?
Ah, mimi niko freshi barida. Eh.
Mambo mrembo.
Poa sana kabisa.
Uko fresh? Mimi nikiangalia mrembo ni kama alikuwa church. Bro, kwani ulienda kumtoa huku church ni?
Ah, si hata mimi nimetoka kanisa ama ni must nidungie suti nini eh?
Eh? Wewe pia ulikuwa church?
Ah, si mimi ndo hata ukimuuliza yenyewe mama kwangu mimi leo ndo nilikuwa na lead service hadi yenyewe. Eh. Mbona unashu?
Guys, church iko na pale. Church iko na pale hivyo.
Eh, mko wamekaribishwa.
So hata wamekaribisha, hata sisi tutakuja next time. Tukipata wako loyal, tutakuja kwa church yenu. But tukipata
Yeye ndio mkubwa ni nini? Inaitwangaje?
Youth service, eh, youth service.
youth service
Ama si youth group nini?
ni hadi hujui maanisha hata huko hauko huko.
Eh, achana nayo.
Kwa church wewe.
So guys, wakiwa loyal by the way bro, sisi tumewaita hapa, I think tumewaelezea na tuko tu hapa kukutest your loyalty manzi, kwa manzi yako.
Eh. Yo. Jo, jo, jo.
Najua huyu ni manzi yako ama umekuwa naye for how long?
Hao ni mamazi wa kwangu walai. Enyewe sahii tumedate almost inaenda 1 year na mwezi 2 hivi. Eh, hii mwezi ikiisha ndo ni mwezi 2 hivi.
Okay.
Eh.
Kuna mpango gani na mama?
Mpango na mamaz yenyewe tumeka fiti. Eh, ndo naona kaa next year yenyewe hata kaa naweza mfanya ile kitu, naweza mvisha ile kitu. Eh, tukae pamoja.
Ah, ya rasmi sasa.
Eh, jo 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 yenyewe. Sahii soko nao ni chafu, si ati nini hadi umeona tu wenyewe. Eh.
Soko ni chafu manze, si ati nini. So wewe mpango yako ni gani na mpenzi wako?
Ya sivyo vile amesema, hivyo next year
Next year wewe pia uko ready?
Niko ready kwa mama.
Na sasa mnaishi pamoja ama mnaishi sasa?
Yeah, tunaishi pamoja.
Bro, haraka aje bwana. Mleta hata kama
Ai, sasa unajua saa hii unaweka label at your territory. Unaweza lalisha hivi na kumbe hata Jojo.
mtu mwingine akuja achukue.
Hii ni Nairobi Morio.
Umeamua tu i-protect.
Si ni hivyo hivyo.
Sasa okay. Unapenda mama sana. Inaonekana unampenda sana juu nimewapata hapo nje mnaongea sijui mko anasema nini, but unapenda mama. Ama labda kuna mwingine hapo kwa church umemuona zaidi ya mama.
Enyewe. Sasa unajua sasa na siwezi sema ati kuna mwingine namwangalia kando. Juu saa hii hata ukiona miaka inaenda ikiendelea, unaona watu wanazeeka. Unaona sasa imefika time ya kusettle, ndo yenyewe hata mimi nikakuja hivi. Tumetoka hadi kanisa na mamas tupate baraka hivi. Ni huyu tu peke yake tu. Tuseme huyu ndo ni second life tu peke yake.
Ni huyu tu. Mama ni kweli? Ama wewe labda si huyu, hayuko peke yake.
Kabisa. Hapana, ni yeye tu.
Yeah.
Kabisa.
Penzi ni tight kaa kifuniko ya gas.
Kweli. Sawa basi.
Unaisikia hapo?
Sasa kwa hiyo maneno mwambie mama maneno matamu hata kama ni 5 seconds.
Maneno matamu.
Najua maneno matamu unajua watu wengi hawasemangi. Sasa mimi nimeamua kukupea time, chance, ambie mama maneno matamu.
Maneno matamu.
Mkiwa pale kitandani, labda before mama akupee kitu, mwambie mama amekunyima. Kuna maneno matamu nampea. Haya, akupee kitu. Sasa sifanye tusikie pia sisi bwana.
Usikii sasa hapo mimi na wenyewe niliambiwanga hadi na mzee wangu. Usijionyesha watu siri yako venye una target nyama yako, unaona? Mi ni hunter kivyangu na siwezi kuonyesha tactics zenye nilimpata. Naweza kuonyesha hiyo tactics, wewe muende. Sasa hiyo ni siri yangu tu mimi na mama wako wangu, si ati nini.
Hapana, sasa mimi sisi hatutaki kuiba hizo tactics.
Si ati sijasema hivyo, si unajua tu wenyewe huko nje tu, ini nation ya Fisi Nation saa.
Sisi hatutaki kuiba. Sasa bro, basi kuna mtu mwingine nje.
Azizi.
Huwezi ambia mama vile unampenda.
Sasa hiyo nimemwambia mara nyingi hadi amezoea, ama ni aje baby?
Kabisa.
Ni kweli?
Tumezoea.
Basi wewe basi mwambie basi.
Yenyewe juu mimi nimemwambia mara nyingi hata nimezisahau sahau, si hadi kuzichagua kwa akili zimenishinda, labda yanitupie moja hadi.
Mtupie moja.
Nimtupie moja. Okay, babes, mi nakupenda. You are the one and only. Na vile tumeplan, I want to be with you and you alone.
Umesikia? Wewe peke yako.
Umesikia fiti.
Hakuna mtu mwingine. Wewe peke yako ndio uko pale pale.
Jo.
Hadi nikaifeel manze.
Okay. Umefeel eh?
Hey,
Usinyang'anye msee.
Hivi ndo inaanzanga na mi sipendi. Mi sipendi.
Okay bro, sisi sasa vile mama amesema vile anakupenda hivyo. Okay, haja yetu ni tuangalie kama kweli maneno anasema ni ukweli. Maybe anaambia mtu mwingine huko pia nje, mtu anampenda, unaona. Wewe pia vile umekataa kumwambia, unasemaga unamwambia kila siku maneno yako, au maneno matamu.
Si ati nimekataa, unaona wanasemanga action speaks louder than words. Saa, kwa maneno mi sinanga maneno nyingi lakini pande ya action yeye hadi anajua si ati nini.
Okay. Okay, sasa tunaangaliaga hizo masimu zenu kama ziko sawa, simu tu.
Simu. Simu si shida.
Simu si problem.
Hiyo si problem.
Mama, simu si problem. Kwa hivyo tunaweza fanya ile kitu.
Uko ready babe?
Aizi, simu.
Simu mnapanga next year mkuwe sasa rasmi mmechukuana.
Hey.
Tunataka kuangalia tu simu.
Simu like unaangalia messages.
Messages, mwenye una call kando na huyu, maybe kuna mtu mwingine amesaviwa design nyingine.
So kama una call tu mabeshte, una chat tu ma
Mabeshte, okay, tutajua tu kama huyu anajua hao mabeshte zako, tutajua kama maybe chats zingine hapo hivi zinakaa fishy fishy hivi na jamaa hajui. Utamuelezea tu hivi na hivi na hivi. Na bro pia the same. Bro,
Ay, mbona tena uko 50-50?
hey. Ni vile unaona kuna chat zingine watu wana chat na mabeshte.
Mabeshte kama gani hivi?
Si, hey, lazima mtu akuwe na bestie by the
Okay, nyinyi madem tunaelewa, mnaweza itana dem kwa dem, baby, love, nini. Lakini mwanaume hata kuja itana mwanaume mwenzake hivyo. Lakini sasa, si ndio? Hiyo ni true.
Hiyo story ya bestie bestie sitakangi hata kusikia.
Hiyo ni true. Sasa wewe tunataka tu tuangalie hata kama ni mabesti, maybe unajua hata kuna saizi ni kubaya,
yeah.
Si ndio?
kuna rainbow family pia.
Bestie hata kubestola hapo kaa uko rada yenyewe.
Tunataka tujue.
Babe hadi usije sema hiyo jina mbele yangu. Mi hata unasema hadi niko insecure sasa. Juu hata mi sinanga bestie, ni wewe tu peke yako, sitaki story na bestie.
Sasa Sasa bro, sinisave hiyo simu yako. Labda mama akiona umenipea, Nipe.
Ama tuanze tu ladies first.
Nipe tu nitachagua, tutachagua tu.
Haina shida, acha nitoe ni password.
Mama, tupate tu simu yako, si usikuwe na wasiwasi.
Ndio hii yangu.
Ndio hii. Usikuwe na wasiwasi, tupe tu.
Simu naye ni noma. Si hata yeye mostly huwa hashiki simu.
Ashiki simu yako, umpeangi.
Eh. Sasa unaona simu hata mi huwa sishiki yake.
Sasa kila mtu ana simu yake. Basi leo tumekuja siku nzuri.
Sasa si, leo si mimi ndo nashika. Leo hata huyu ndugu amesema tu wenyewe.
Mimi ndo nitashika.
Wenyewe unajua after hapa tu tumeshapanga tu next year tu ni kitu shughuli ingine tu safi. Unajua tu tunafunga ndoa, lakini tena ukianza kuactive chiki chiki. Hadi unanistua.
Nakushtua.
Jo.
Tupe tu. Unajua kama uko mloyal na uko mtrue kwa mtu wako, ungekuwa ushatoa kitambo. Unaona ametoa. Sijui kama bro mbona umetoa haraka haraka hivyo, lakini tutajua mbele. Tutaangalia tu hizi simu zenu.
Ah, si ndio mimi ni loyal bana.
Naona kwa messages kuna 21 unread messages tutaangalia. Nipatie. Patie yako tu. Usikuwe na wasiwasi. Naona kuna wasiwasi. Usije ukadelete. Mwangalie vizuri asije ukadelete.
Usitoe tu sahi.
Anatetemeka.
Mbona unatetemeka?
Unatetemeka nini?
Ni baridi ndo iko, nikupe jacket ni.
Umeanza kutetemeka. Sasa bro, hebu niweke tena hii pattern yako. Naona mama amejiweka wallpaper mwanangu.
Nini?
Bro, si umelinda mama, eh?
Mali ikiwa safi, unajua tu watu wenyewe.
Naona kwa picha hapo mdunga fiti.
Kweli tu.
Kamera. Ndio tu sasa kuonyesha sawa. Sasa bro, shikagi simu yake, yeye pia ashike simu yako, si ndio? Na mnaaminiana kabisa.
Kabisa kabisa, si ati nini.
Acha tuone kama ni kweli mnaaminiana. Mimi nataka nianze na hii simu yako bro.
Anza tu na yangu, mimi sina
Sijui ni kama si ni kama hapa katikati. Kama hapa katikati. Siwezi amini vile mkikaribiana hivyo. Anything might happen na kila kitu iko poa.
Ah, kila kitu iko swale.
Ana amecall daddy, daddy ni?
Hiyo ni yangu.
Hii ni yangu.
Oh, ni wewe. Ah, daddy ni?
Au ni mzae wangu, mzae wangu.
Oh, tumeanza simu yako mzee wako. Naona hapa ni kwa call logs tu ndo tunaangalia. Sawa, tuende tu kwa messages. Hapa kuna 21 unread messages. Hapa tuwezi kosa kakitu. Bro. Hapo hapo.
Shughuli nyingi, shughuli nyingi.
And tu just for you, Telkom, Super Deal, my airtime.
Shughuli nyingi.
New number, I tried calling you, I tried calling you, daddy, WhatsApp, bonus. Hey bro, kwani uchatingi ni? Uchatingi bro bana. WhatsApp. Au chat kwa SMS lakini uko kwa
Juu, unajua tu wenyewe SMS, kuchat na SMS siku hizi zilipitwa na wakati.
Tuone. Kwa archive tunaona tu kuna Safaricom kwa Jahazi, M-Pesa, Safaricom.
Usichome, usichome.
Kuna Google,
Usichome.
kuna Tunukiwa, kuna Reversal, kuna Coop Bank, kuna 5GB for 100, kuna lipa mdogo, mpaka Equity Bank bro. Unaka hivi Equity Bank, kwani shida iko wapi? Sa kuna WhatsApp. Kuna WhatsApp ngapi?
Niko na tu moja.
Moja. Sawa sawa sawa. Hapa unajua hapa ndo watu wanashikwa. Hapa kwa WhatsApp ni sasa kuna kwa kunoma.
Ai, mimi niko mloyal ka vyombo muri.
Wacha tu search. Uko mloyal? Oh.
Nangoja tu hapo utaniosha.
Sawa. Wacha tu save love, eh? Ni love, eh? Cranes Family, hii ni group, eh? Love imetoka tu kwa Cranes Family. Sawa sawa sawa. Umesema unaitwaje?
Irene.
Irene. Irene. Acha tu save tu tafute babe. Babe sioni. Moja tu nitafute tu manual tu hiyo. Bro.
Yeah.
Regina ni nani?
Regina huyu ni kuzo wangu. Huyu ni kuzo wangu.
Uko sure? Unamjua Regina?
Ai, zi.
Au humjui?
Unajua bado sijamintroduce kwa marelative karibu ka wangu. Unajua huyu Regina huko side za coast hivyo sasa.
Oh. Okay, ni kuzo wako.
Okay, acha tuangalie tu. Kuna kitu. Aha. Ukiona kitu fishy nakwambia tu.
Sawa.
Sio na usikuwe na shaka. Acha tu search kitu ingine hapa. Nimetuma. Tuone kama umetumia mtu pesa. Hakuna. Nimefika.
Hizo ndo ni vocabulary.
Lazima tuangalie baba, tuangalie kwanza tumefika, amefika wapi? Aya, hakuna. Tuseme gani tena?
Niko juu.
Hata uko juu. Acha tuone P2, P2 hakuna. Unajua labda kulikula mtu mkaongelea mambo na P2.
Niko juu. Oh, P2 pia.
Sasa unasikia sisi ni wale wenye tume preserve for marriage.
Ni sawa tu lakini tunaangalia tu. Umesema naangalia niko juu. Hii nayo hapana. Hii uko juu wapi bwana?
Hey.
Kuwa juu ni vitu mob sasa.
Kwa juu ya ghorofa.
Hey bro, hakuna, acha niangalie kama umearchive. Acha tuangalie kama umearchive. Ah, hii ni hujaweka kitu archive.
Hiyo ni settings.
Hapo ni kwa settings. Mahali pa archive ni wapi hapa bwana? Unajua hii WhatsApp yenye natumia.
Hii haina.
Haina kama mambo na archive. Hey bro, unanidanganya bwana.
Labda ujiweke.
Huja archive? Shika. Wewe unasema wewe ni wa youth, wewe ni wa wewe ni leader.
Youth service leader.
Leader wa youth. Ama ukienda church unahakikisha umefuta kila kitu.
Wapi jo.
Enyewe.
Mama nisaidie basi.
Enyewe hiyo ni youth service leader.
Wewe ni leader kweli.
Mi hata katua na ume tu follow tu hiyo lead yangu.
Oh. Ah, tosha tosha, usiendeleze. Wewe unaweza enda uninstall WhatsApp. Bro, umesema unaitwaje?
Mi naitwa Nosta.
Nosta. Tuingie tuone kama alicall Nosta mwingine nje. Mom, kwani nyinyi wote mko, wewe call dad, wewe una call mom.
Sasa unasikianga sisi ndo the favorite children ama
Wewe una call dad, una call mom. Kwani mko mmeelewana nini?
Unaniona sevengi mam na si mam.
By the way, huyu ni mom kweli?
Ah, huyo ni mamri.
Namba za hebu ngoja ngoja kwanza nataka kuangalia wewe namba na.
Najua namba mamake nimekram kwa kichwa.
Ngoja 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 ngoja. Namba ya mama inaisha na ngapi?
Inaisha na 80.
Nimesha.
Ni kweli. Ah, ngoja inaanza na
Ni 92 ama ni 12, something of that kind. 92.
Ah ah.
unajua namba ya mama yako?
Asijacram vile.
Umepata inaisha na 80.
Hapana, unaona mama alichange number. Ni sahi ako na mpya. So hii sijashika vizuri.
But umepata, ulisema 12 mara ya kwanza, tena ukasema 92. So kumaanisha 92 ni ya kitambo ama?
92 ni ya kitambo.
Sawa, sasa huyu ni mama. Sawa bro, ni mamake. Amemweka na love emoji tatu.
Kweli kweli.
Sawa, acha tuangalie kwa messages, maybe anaongea na mtu mwingine. Bro, unajua ma friends zake?
Si wote, najua tu kiasi kiasi tu wenye uka mingi kwa hao tu kutugotea.
Si wote. Wanaume ama mademu?
Both, niseme tu both.
Hadi wanaume. Kwa hivyo Kevo
But hao wanaume hawakujangi solo, wanakujanga na madem saa zingine. Saa labda ndo nieleze, unajua pia sikuangi sana sana kwa nyumba. Mi hufanya kazi ya transmoto hiyo ya kutransport transport sana naeza kaa hata wiki hivo hivo.
Oh. Kevo ni nani?
Kwa hivyo ni tulisoma naye.
Nisema naye. You attempted to call him 2nd November. Ni sawa, hakuna message lakini bro.
Haina hizo.
Alijaribu tu kumpigia. Kuna Peter J. Bro, watu ni wengi lakini hapa ni kwa nini? Kuna Sean. Sean ni dem ama ni boy?
Ni boy.
Boy. Bro. Hao wote wajui.
Hao nao si waradi, siwezi danganya.
Sawa. Tutaangalia kama ameficha vitu zingine kwa archive. Tutapata tu kitu yenyewe.
Evanzo.
Evanzo nani bro?
Ni bro?
Eh.
Mbona umemweka hivi?
Hmm?
Mbona umemweka hivi?
Nimeaka hivi bro?
Hmm?
Ah, ni vile husumbua sana.
Hmm? Usumbua?
Husumbua, kasumbua.
Bro, kushua. Eh? Lakini message nani moja tu.
Eh, message
Leo ukuje NBT N but sasa
But
By
sijui nini hiyo.
na BT.
the way.
Hmm?
hawana biti.
Na BT.
Robot.
Oh, leo ukuje na BT. Oh, robot ya ulichukua robot yake nini?
Bluetooth yake.
Oh.
Ni kama alikuwa anataka kanyaga kitu na hana robot.
Oh, ama alikuwa anataka kitu ya kelele. Yenye itapiga kelele wakati wa kwa nyumba.
Eh?
Ndio labda nyumba yake iko silent sasa lazima aeke ngoma ndo.
Hana biti. Hiyo mambo tunajua.
Mambo tunajua. Ulikuwa uende huko, huyo si bro. Huyo hapana.
Eh, ukuje na robot.
Hapo nayo hapana. Sasa tuende kwa WhatsApp kuna ngapi?
Moja tu.
Moja. Umelock. Unajua wewe unaekaka protection. Bro na wewe hujaweka lock.
Si nakwambia tu mimi ni nani.
Yeah. Sawa. Good, good, good. Tuko na wengi, sijui tuanze na wapi bro. Tuko na wengi. Na hapa naona tu wanaume, wanaume, wanaume. Yule Kevon nilipata kule yako hapa. Bro ni wengi. Hata hapa nikianza kusoma
Yee.
wanaume, wanaume.
Kwani bongangi na uchatingi na wale madem maarifu zako?
Na si wako, endelea tu, si unawapata.
Naona kuna Ivy, kuna Sophie, but hao ni wenye uliongea nao kitambo. Kitambo sana. Ni sawa. Mimi uzuri mimi sita nini, nita search tu. Nita search tu babe. Wacha load tuone itatupeleka wapi. Charles.
Eh.
Babe umekuja kwa Charles na kwa Youth Ministry Seme Ori. Hiyo ni church ama nini?
Hiyo ni church.
Hiyo ni church.
Viki.
Alafu na kuna kwa Viki. Ah, Viki ni Okapingi baby na oh, msamaha. Hey. We, eh?
Hapana, huyo ni Arif.
Huyu ni Arif.
Hata ukifuatilia hizo mameso tu yule joka alikuwa deski by the tukiwa high school huyo Viki. So ukifuatilia hizo meso utaona tu ni best.
Tutafuatilia. Wacha tuanze na zile ziko juu. Unajua Charles ndio iko juu. Hao wengine wako chini. Wacha tuangalie Charles. Charles, Charles, Charles. Bro, unajua Charles?
Charles na siwezi danganya, mi hata simjui.
Ni nani? Kabla tuingie.
Charles.
Ama huwezi elezea mimi niingie tu kusoma tu message itajieleza tu.
Hebu kwanza tuichambue.
Okay, wewe ndio umemtext Charles, babe. Charles akasema, yeah, my love, how are you?
Ay, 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 ay.
Then ukasema, I'm not fine because you don't value me.
Acha tu hiyo mambo kwanza.
You don't value me, babe. I've been trying to reach you on phone but you didn't pick my call.
Irene ni nani kwani?
Then akwambia, you know that I have a family and I don't want my wife to know that I'm playing her with another woman. So please just keep calm. We're gonna talk about this. Huyu ni mwenye ako na familia yake.
Ah, Irene sasa ni nani tena?
Who is he? Kabla niendelee.
Hey.
Ukamwambia, anyways, I appreciate for the gifts ulinitumia for my birthday. Then akakwambia, never mind, there is more coming soon. Eh? Alafu akamwambia, I'm taking my family ushago this December. I think we will have enough time together. I will take you wherever you want. Just mention. Ukamwambia, wow, twende Diani aki my love. Akamwambia, fine, tutaenda. Hii nayo. Bro, juu huyu Charles.
Huyu ni nani? Hebu kwanza hii unajua hii simu kwanza nimenunua na pesa yangu kwanza.
Huyu mwenye ngoja hatujamaliza, ngoja tu.
Irene huyu ni nani kwanza? Mi hata huyu ni nani? Eh?
Hey.
Huyu ni nani? Kumbe hivi ndo unafanyanga nikiendanga kufanyanga kazi ama hii saizi ni kazi gani sasa hii ndogo ndogo unaniletea mbele ya watu wa Irene?
Bro, demu wako anakuliwa na mbaba.
Eh.
Huyu ni mwenye ako na familia.
Aya.
Huyu ni mwenye ako na familia. Eh?
Hapana, we can't talk about this.
Hakuna usiniambie mambo na kutalk.
Hapana, tunaweza ongea.
Na talk nini? Na talk nini?
Tunaweza ongea. Si big deal vile.
Ati si big deal na unamuita babe na alikutumia zawadi birthday, kwani mimi siko hapo ama rada ni gani?
Tunaweza ongea. Si hata hiyo day ya birthday si nilikwambia unibaie nini ukakataa.
Umba akubaie?
Nilimwambia nibuyie keki ya birthday akakataa.
Sana kama nilikuwa chini mfukoni sasa ningeiba Irene walai.
Ati au kuwa chini ni vile ukipata do kitu na think kwanza ni betting. Una bet unaniambia nitaingia.
Acha excuse, acha excuse hizo ni nini?
Hapana, si excuse. Hata ukiuliza mtu atakwambia.
Bro, kwani wewe bet? Bro, wewe huwezi bet.
But si daily.
Okay, yeye ana bet daily.
Daily akipata do, the first thing anafanya ni kubet. So akibet na demu wake pia ako hapa. Si mi kadem kuna vitu nahitaji na ezi. Nikimwambia ananiambia ati itaingia.
Kani
Naingi ina bounce.
juzi sikukuletea dress Irene, wewe kwani unataka kubaiwe kila kitu na unajua hadi yenyewe tunapanga harusi yetu.
Sasa mi nitafanyaje? So ni dress mara once in a month, nitavaa hiyo dress kila siku? Hapana.
Ah.
Sasa wewe uliamua uende kwa mtu mwingine?
Sasa kaa nikipata mwenye anaweza nini ni treat vizuri?
Mbona uende mbaba?
Na sasa na tena nabonga hadi hivyo mbele yangu walai.
Hapana, hii kitu ni wewe ndio ulikosa, si hata nilikwambia. Vitu zingine nilimwambia.
Ulishamwambia.
Ukimwomba do hakuna, ameenda kubet. Na huyu ni mtu na stay naye. Anataka usurvive aje?
Kwani hamkuli kwa nyumba?
Kula naye tunakula but mi kadem kuna vitu nahitaji.
Mbona usivumilie hata kama anapata kidogo hiyo? Kwani ana bet na pesa zote? Si lazima abakishe ya kula.
Kidogo ya kula tu.
Wewe ulikuwa unataka upewe pesa.
Za mahitaji. Saika unaona nimenyoa juu yake, nilikuwa nasonga. Akaniambia haezi afford, hana do ya kunipea ya salon.
Kwani si tuna cut cost living babe, kwani unataka ubaiwe? Kwani tutakula nywele kila siku na hadi unajua tu hali niko saa hii nilirudishwa cheo.
Sasa nataka ninyoe surely.
Eh? Ah. Umemesa walai. Sasa mama hivyo ndo tunaishi ama?
Shika simu yako.
Ah.
We. Asa huyu mbaba anakujaga tu kwa nyumba ama unaendaga kwake?
Hapana, haizi kuja kwa nyumba. Nime respect by the way, nilimwambia mi siwezi leta mwanaume kwa nyumba. Na hata yeye anajua siwezi.
Na mmekuwa mkimeet aje na huyo jamaa?
Si tuna meet tu, ananipeleka ma out, tunaelewa hizi vitu kaa hizi.
Ah, hizo vitu acha kwanza kusema mbele yangu, acha kusema mbele yangu saa.
Hapana, babe, vitu zingine unafaa.
Hebu kwanza leta hii simu. Hii simu leta hii simu, leta hii simu.
Hapana, sikupatii.
Wewe kwani wewe nakubuyia simu wewe unashinda
Sikutafuta mababa, si nilikwambia the reason why, si nilikuanga loyal. Vile tulikuwa tumeanza kustay.
wewe ni
Ni wewe ndio umeleta hizi zote? Hapana.
sasa mimi ndo nilikuletea mbaba.
Eh, si wewe ndio ulimleta but ni wewe ndio ulini.
Mimi nilikuletea mbaba ndo akukulange tu tu hivyo tu sasa.
Wewe ndio ulifanya nikamtafuta.
Ah?
Sasa ulikuwa unataka ni survive aje?
Na bado unanitupia maneno, si ndio?
Sikutupa, that's the reality.
Unanitupia, acha kunishika mkono, acha kunishika mkono.
That's the reality. No, that's the reality.
Hizo ni nini sasa, aibu gani gani? Na tuko hata tu hata mbele ya church hapa hivi.
Hapana.
Eh? Kwa church wewe unapiga magoti mbele ni kama wewe ndio ulileta hadi Ukristo hii dunia, ya? Kumbe ni fisi imevaa. Ah.
Si ati sasa umekuja hapa sasa kuniongelesha hivyo shit. Hapana.
Wewe ni nani sasa unaniambia venye na posi, usiniambie hivyo.
Hiyo si poa. Hiyo si poa walai. Hapana.
Acha kunishika Irene, acha kunishika saa.
Hapana. Hapana. That's not fair. And you know that. Yes, najua nimekosea. But not to this extent. Sasa unaleta story na church pia? Hapana.
Sasa ndio mimi naona venye kwanza unajifanya hapa ti uko loyal loyal loyal, wewe ndio uko kwa church hey. Kumbe wewe ndo hadi ndo hata maybe hata sijui kama hata maybe unachinjia pastor nini. Eh?
Sasa unaona vile unaongea na tumetoka church?
Ah, acha kuniambia hivyo. Mimi kwanza mimi usiniongeleshe hivyo.
Hapana.
Usiniongeleshe hivyo saa. Mimi usiniongeleshe hivyo.
Hii ni issue tunafaa kuongea chini tutengeneze.
Ah, kuna kwani si ni chama Azimio na UDA nini tunakaa chini tunaongea nini hapa?
Hapana. Tunafaa kuongea chini tusolve hizi zote.
Wewe sasa uko above 18, kwani wewe ni mtoi utaanza kuanza kukatiwa katiwa na wababa hapo ukiniletea hata maybe ugonjwa. Ya? Ama unadhani ugonjwa ni katu malaria unameza dawa na nini ya?
Najua nimekosea. Yes, I know that. But tulia, tutaongea about this issue.
Hakuna kuongea. Mimi hata hebu
Na mna plan kwenda Diani na yeye sasa.
nani?
Ana plan kwenda na huyo jamaa Diani. Kuna place unapelekwa. Bro, pelekagi mama kwani masherehe sherehe nini vitu kama hizo.
Huyu anataka kujiweka lifestyle yako anayo. Hiyo ndo ni kitu nampatia hiyo pressure. Hiyo ndo ni kitu nampatia hiyo pressure. Sasa unaona? Eh. Dema anataka out kila siku, kila siku na tuna wedding inakam, kuna wedding inakam bro, sawa? Eh? Mama anataka kila siku ni buy Cutex. Kwani utakunywa Cutex kwa nyumba?
Hawezi kula hizo vitu.
But si urembo pia lazima ikue.
Urembo ndio sikatai. Kwani ni mara ngapi nimekubaya nikikwambia niko chini na unielewi hadi Irene?
So uko chini na ya betting naye iko. Kwani ya betting unatoa wapi? Si hiyo pia ni pesa?
Ah. Sasa umeamua aje sasa? Juu wenyewe mimi na siwezi kaa tu na msee wenyewe, mimi siwezi kaa na msee anakuliwa mahali pengine ati mimi unajua mimi labda nilishe kitu nakula saa. Eh. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu.
Sasa simrudishie simu yake basi.
Ah, simu gani bro? Pesa yangu nimenunua hii tenye nimpatie.
Sasa ulinibaia, sasa ni yangu, surely.
Sasa fanya aje? For information.
Umenibaia.
Cheki, acha kubonga nikiongea saa, tulia, sawa? For information, naenda waambie huyo mbabazu wako akubaie simu. Tenje yangu acha kwanza cheki in fact. Kwanza hebu kwanza nipe key ya nyumba sasa. Nipe key ya nyumba. Nipe key ya nyumba Irene.
Alafu naenda kulala wapi? Naenda kuishi wapi?
Si wewe ndo ulale huko, kwani mimi ndo unaniambia?
Aizi.
Hebu nipe key yangu.
Hapana.
Acha ufala. Nipe key yangu. Acha ufala.
Bro, tulia, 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 tulia.
Unajua acha kunishika bro, acha kunishika saa.
Tulia bro.
Hii imefika mazoeano, achana na hiki.
Tulia.
Hizi ni aibu gani ananiletea huyu? Ha? Hizi ni aibu gani hizi analeta?
But we can talk about this. Tunaweza maliza.
Usiniambie you can talk, you can talk what?
Si ukikasirika hivi nitaenda?
Eh, madam.
Hapana.
Hatutaenda.
So imefika hadi extent unaniita madam?
Haya, cheki. We pambana tuna shughuli yako, cheki. Kwanza hata nguo zako mimi naenda tu kuzichoma tu hivyo tu. Sawa na mimi, sawa? Wewe sawa na mimi. Na ni hivyo tu.
Hapana.
Usiniambie hapana, ni hivyo ndo tumeachana na usiniongeleshe mimi.
Ebu come tuongee please.
Wewe nakwambia ukinifuata unakula mabare.
Si tuongee tumalize hii issue. Sure, aliona vile unajifanya.
Unataka ufanane na hii sakafu? Usinifuate fuate, sawa?
Hapana, hebu tuongee tumalize hii issue.
Usinifuate fuate.
Hapana, that's not fair. Tuongee tumalize.
Fair, fair, fair. Sasa wewe ndo uko fair. Ukienda diwani unavulia na suruali. Mimi ndo sasa kwangu ndo iko fair. Mi kwa nyumba ndo maana nashindwa siku hizi unakujangaje late, nashindwa. Nimetoka kazi simpati. Anaambia oh, alikuwa hapo nje kwa kibanda akiongea sijui na huyo mama anajiita kina Joan. Kumbe unagawa, kazi ni kugawa. Mimi niko kwa kitanda natulia tulia, kumbe wewe unavurulia tu watu suruali juu ya diwani. Ha? Eh, hiyo birthday ndo akulishe nao na usinifuate fuate saa. Unifuate fuate uone. Hiyo mango zako kwanza nachoma.
Gosh.
Guys,
Nakunywanga hii kabla. Tuliza, tuliza, tuliza karo.
wacha nitulize roho. Wacha nitulize roho kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Guys, mfike pale hivyo YouTube. Kuna Chisaka Comedy, kuna Dangulo TV 25, ni 255 ama 254?
54 bana.
254 na kuna Thee Raf Show. Fikeni hapo muwatch mavitu hapo msubscribe, si ati nini eh? Road to 1K Saka Comedy, road to 1K, road to 20K bazoo.
Road to 1K pia. 20. Tufikieni
Tafika, tafika.
before deki ishe.
Si ati nini.
Sawa guys, wacha tuone, endelea, malizia. Nimepewa hiyo kitu si tamu bwana.
Si tamu.
Hata ina sukari bwana. Huyu jamaa ananipa kitu yenye ina sukari. Guys, acha tukaangalie vile huyu jamaa, huyu dem asifukuzwe kwa nyumba, asichomoe nguo. Acha tukaangalie kama tuko sawa, tuweze kurudisha familia pamoja.